Jambo lililokuwa likiongelewa ambalo wengi waliliweka ni kama rumors, ni swala la muda mrefu kiukweli kuhusiana na mchezaji Mayele kuweza kurudi ama kukaa meza moja na viongozi wa Yanga katika kujadili swala zima la yeye kuweza kuja kukicheza ama kukipiga tena klabuni hapo kile kilichoitwa kipaji adimu na soka lililojaa ushabiki wa hali ya juu pale klabuni Yanga. Sasa Mayele kulingana na hatua ambazo ameweza kuzifikia hivi sasa, ni mchezaji ambaye professional, lakini hata hivyo pia jina lake limekuwa kubwa, uwezo pamoja na kipaji kimezidi kung'ara na kuwafikia wengi zaidi Afrika pamoja na duniani. Mchezaji huyu mwenye asili ya Kongo hakika alipoweza kung'ara zaidi pale klabuni Yanga ilimpelekea kuweza kupata madili na madau nono yaliweza kumiminika klabuni hapo, na haya yote yalitokana na namna alivyokuwa akipachika magoli yake, lakini na namna ambavyo alikuwa akionyesha uwezo wake mkubwa anapokuwa dimbani. Sasa kuhusu Mayele kuweza kurudi klabuni Yanga, kumezungumzika vitu vingi sana. Kila mmoja amekuwa akitengeneza scenario zake ama akijitengenezea majibu na kupata kile ambacho kimekuwa kikielezwa. Sasa Mayele yeye mwenyewe binafsi alishawahi kufunguka na kueleza kwenye mojawapo ya mahojiano ambayo alishawahi kuyafanya masiku machache huko nyuma, akazungumza kwamba Yanga ni nyumbani, ni timu ambayo ataishukuru na kuiheshimu katika muda wake wote wa maisha. Sababu kubwa ni kwamba Yanga imempelekea yeye leo hii kuweza kujitengenezea mafanikio makubwa. Kwa hivyo atakuwa ni mchoyo wa shukrani kama hatoweza kuishukuru na kuipa kipaumbele timu ya Yanga iwe kama ni taifa ambalo limeweza kumkuza kisoka na kumfanya afike kule ambapo alipokuwa akipatamani siku.